Mortems, which you're going to complete tomorrow.
Na waziri wa afya Dr. Susan Nakhumicha amepongeza hatua ya hospitali binafsi ambazo zinamilikiwa na makundi ya kidini kuboresha sekta ya afya nchini. Nakhumicha aliyesema hayo alipozindua kituo kipya cha upasuaji wa moyo katika hospitali ya Coptic hapa Nairobi, akiongeza kwamba serikali inapania kuimarisha vituo vya afya vya umma ili kupunguza maradhi ya moyo ambayo yanaongezeka. Usimamizi wa hospitali hiyo umesema kwamba kituo hicho cha kisasa kitaimarisha matibabu ya wagonjwa wenye matatizo ya moyo.
قطع لنا كيك يا أميرة.
I am going to make the public facilities work. That is my intention. And as they work, they will not be competing with faith-based facilities. No, we are going to be complementing each other. The reason why public facilities, and I'm sure that I'm going to make it work, is because of our long bureaucracies.
Coptic took the challenge to make that center very advanced and excellent service, a center for saving the life of people.
It has been like a great function, and I think that with this we'll be able to help so many Kenyans through the state-of-art machine that was installed by the Siemens in our premises. And we are.
Na mtazamaji, baada ya taarifa hiyo tupate mapumziko mafupi mno na kisha nitarejea na taarifa zaidi. Salia papo hapo.